Sijui sababu ya yeye kukaa nje. Angalia namna ambavyo wanafanya ile first touch yake, dribbling yake, namna ambavyo wanafanya dribbling with speed, with anticipation kwenye maeneo ya wide. Fantastic. Mimi to me leo amenivutia sana Abraham Morris. Ni bonge moja ya mchezaji. Abraham Morris kwa umri wake ambao anao, tutamfaidi sana. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, work rate, footwork yake, fitness level, ball brain, ball balance, control temper, final touch. Ukiangalia namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, quick turning, sharpness yake, very fantastic. Me to me Abraham Morris, wow, big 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 yes, amenifurahisha sana.
Na amecheza dakika chache.
Muda mfupi sana nimeenjoy. Yaani amekuja kuingia Abraham Morris, amekuja kutu entertain. Ile ndio tunasema football ambayo watu tunaitaka sisi. Abraham Morris ni bonge moja ya mchezaji ambaye kwa umri ambao anao na mkataba wake ulivyo mrefu tutamfaidi sana, hasa kwenye CAF Champions League ambayo tunatarajia tufanye vizuri. Wachezaji wamecheza vizuri, lakini furaha imekuwa kubwa kwa Jonathan Sowah baada ya kufunga. Uwanja mzima tulikuwa tunatamani Jonathan Sowah afunge. Yaani watu wote magoli yote hajashangiliwa. Lakini Jonathan Sowah once alipo score uwanja mzima ukalipuka, na mimi nitamani apige hata hat-trick. Tulikuwa na nafasi ya kufunga hata hat-trick. Lakini tushukuru hizi alama tatu zilizopata na mabao matatu kwenye mechi yetu ya kwanza na Fountain, pamoja na kwamba walikuwa ni timu ambayo ina changamoto nyingi, lakini namba 8 wao mtu sana. Amevaa jezi namba 8, sijamshika jina, lakini bonge moja mchezaji ambaye amefanya attempt kama tatu kwenye goli letu la ambako kwa anadaka Chamou Karaboue. Mchezaji kama Rushine De Reuck leo umeona kutoka kwenye eneo la back zone kwenye eneo la ulinzi anakwenda kufunga goli la kichwa, bonge moja player. Na to me ningekuwa ndio natoa hizo man of the match, ningempa Rushine De Reuck kwa sababu yupo kwa defensive lineup anakwenda na score, lakini pia ameufanya ukuta wake kumaliza na clean sheet, maana yake ya kuruhusu goli. Huyo ndio alipaswa kuwa man of the match. Pamoja na yote, Jonathan Sowah amefunga na ametengeneza goli ambalo amefunga Jean Charles Ahoua, goli ambalo wameenda kubatizana wao na Elie Mpanzu Kibisawala. Alikuwa anawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kwa hiyo tumefurahi, tumeanza ligi vizuri, tumepata alama tatu, tumeweka kibindoni, tunajiandaa na mechi ya Jumapili ya CAF Champions League.
Dokta, unaiona timu ya kushindania kombe mbele ya Young Africans?
Yes, timu tunayo. Unajua shida ni kwamba watu wengi wanatamani Simba icheze sana, lakini kiukweli timu tunayo ya kucheza, kwa sababu kama tunapata magoli matatu na mpira tumecheza, tumetoka kwenye CAF Champions League juzi, baada ya siku tatu tukutana na mechi kama hii ya Fountain Gate, bado tumepata ushindi. Kikubwa ni kuendelea kuwapa nafasi wachezaji ambao tumewasajili ili waweze kupata ile good chemistry na hatimaye tupate timu ile ambayo tunaiangalia. Mimi nilikuwa nalia kwenye eneo la ushambuliaji. Wow, yes, leo mshambuliaji kafunga goli Jonathan Sowah. Goli zuri sana amefunga, lakini angalia back lineup anatoka kwenye eneo la nyuma anafunga goli. Lakini Jean Charles Ahoua MVP huyu ambaye msimu uliopita alikuwa ni most creator, ametengeneza nafasi nyingi na magoli mengi. Leo pia amefungua akaunti yake magoli hapa na ndio amekuwa man of the match baada ya mchezo. Kwa hiyo niseme eneo la kiungo ambako mwalimu amempanga alikuwa anacheza Mzamiru Yassin pamoja na Yusuf Kagoma. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anacheza double pivot kwa defensive. Yusuf Kagoma ni more defensive kuliko more attacking. Ukimwangalia Kagoma anapocheza na Mzamiru Yassin ni kama wanacheza mpira unaofanana, lakini mmoja ni more defensive ambaye ni Yusufu Ali Kagoma. Eneo lake kazi yake kubwa ni kuilinda back four isije ikapata madhara. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Nini alifanya Mzamiru Yassin? Ni ile good interlink, kuilink timu ya nyuma na mbele, kwa sababu alikuwa anacheza eneo la central midfield namba 8. Alichokiwa kifanya ni zile key passes, kutengeneza muunganiko wa nyuma na wa mbele ili tuweze kupata good chemistry kwenye eneo la one third ya uwanja. Ndicho kitu ambacho alichokiona Mwalimu Selemani Matola, akaamua kumpumzisha, akamuingiza Alassane Maodo Kante kwenye ile eneo la central midfielder. Na Naby Keita leo umemuona amecheza kwenye eneo la namba 3 ambako ndio akicheza ana enjoy kucheza mpira kwenye eneo la namba 3. Na umeona wao, yes, amecheza vizuri, amedeliver vizuri, tuna furaha na namba ambayo amecheza. Lakini mwingine ambaye mimi amenipa game time nzuri ni huyu bwana mdogo ameingia dakika chache sana. Achana na Morris Abraham, nimeshamzungumzia Morris hapa. Huyu bwana mdogo Wilson Nangu. Angalia kuna moment moja ya hatari ameweza kuifanyia interception, ameweza kupoka mpira miguuni mwa adui na hatimaye akafanya ile clearance. Maana yake ni mchezaji mzuri ambaye akipata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumwamini, ni benchi la ufundi tuendelee kumwamini Wilson Nangu. Tuna beki mzuri wa kutumainia ambaye kimsingi namuona ataibeba Simba mabegani. Una Wilson Nangu, alafu una pacha ya Chamou Karaboue Inspector iliyopewa na Rushine De Reuck ambayo imeprove kwamba wao ni pacha bora. Tunataka CAF Champions League na clean sheet. Mechi yetu ya kwanza hapa na Fountain Gate.
Another clean sheet, maana yake hawa wachezaji wazuri sana kwenye eneo la backline. Maana yake eneo la defense Simba ni bora. Maeneo ya kurekebisha ni kuanzia kuna eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji ambalo leo tumeona tumepata magoli. Sijui sababu ya yeye kukaa nje. Angalia namna ambavyo wanafanya ile first touch yake, dribbling yake, namna ambavyo wanafanya dribbling with speed, with anticipation kwenye maeneo ya wide. Fantastic. Mimi to me leo amenivutia sana Abraham Morris. Ni bonge moja ya mchezaji. Abraham Morris kwa umri wake ambao anao, tutamfaidi sana. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, work rate, footwork yake, fitness level, ball brain, ball balance, control temper, final touch. Ukiangalia namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, quick turning, sharpness yake, very fantastic. Me to me Abraham Morris, wow, big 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 yes, amenifurahisha sana. Muda mfupi sana nimeenjoy. Yaani amekuja kuingia Abraham Morris, amekuja kutu entertain. Ile ndio tunasema football ambayo watu tunaitaka sisi. Abraham Morris ni bonge moja mchezaji ambaye kwa umri ambao anao na mkataba wake ulivyo mrefu tutamfaidi sana hasa kwenye CAF Champions League ambako tunatarajia tufanye vizuri. Wachezaji wamecheza vizuri, lakini furaha imekuwa kubwa kwa Jonathan Sowah baada ya kufunga. Uwanja mzima tulikuwa tunatamani Jonathan Sowah afunge. Yaani watu wote magoli yote hajashangiliwa. Lakini Jonathan Sowah once alipo score uwanja mzima ukalipuka, na mimi nitamani apige hata hat-trick. Tulikuwa na nafasi ya kufunga hata hat-trick. Lakini tushukuru hizi alama tatu zilizopata na mabao matatu kwenye mechi yetu ya kwanza na Fountain, pamoja na kwamba walikuwa ni timu ambayo ina changamoto nyingi, lakini namba 8 wao mtu sana. Amevaa jezi namba 8, sijamshika jina, lakini bonge moja mchezaji ambaye amefanya attempt kama tatu kwenye goli letu la ambako kwa anadaka Chamou Karaboue. Mchezaji kama Rushine De Reuck leo umeona kutoka kwenye eneo la back zone kwenye eneo la ulinzi anakwenda kufunga goli la kichwa, bonge moja player. Na to me ningekuwa ndio natoa hizo man of the match, ningempa Rushine De Reuck kwa sababu yupo kwa defensive lineup anakwenda na score, lakini pia ameufanya ukuta wake kumaliza na clean sheet, maana yake ya kuruhusu goli. Huyo ndio alipaswa kuwa man of the match. Pamoja na yote, Jonathan Sowah amefunga na ametengeneza goli ambalo amefunga Jean Charles Ahoua, goli ambalo wameenda kubatizana wao na Elie Mpanzu Kibisawala. Alikuwa anawabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kwa hiyo tumefurahi, tumeanza ligi vizuri, tumepata alama tatu, tumeweka kibindoni, tunajiandaa na mechi ya Jumapili ya CAF Champions League.
Dokta, unaiona timu ya kushindania kombe mbele ya Young Africans?
Yes, timu tunayo. Unajua shida ni kwamba watu wengi wanatamani Simba icheze sana, lakini kiukweli timu tunayo ya kucheza, kwa sababu kama tunapata magoli matatu na mpira tumecheza, tumetoka kwenye CAF Champions League juzi, baada ya siku 3 tukutana na mechi kama hii ya Fountain Gate, bado tumepata ushindi. Kikubwa ni kuendelea kuwapa nafasi wachezaji ambao tumewasajili ili waweze kupata ile good chemistry na hatimaye tupate timu ile ambayo tunaiangalia. Mimi nilikuwa nalia kwenye eneo la ushambuliaji. Wow, yes, leo mshambuliaji kafunga goli Jonathan Sowah. Goli zuri sana amefunga, lakini angalia back lineup anatoka kwenye eneo la nyuma anafunga goli. Lakini Jean Charles Ahoua MVP huyu ambaye msimu uliopita alikuwa ni most creator, ametengeneza nafasi nyingi na magoli mengi. Leo pia amefungua akaunti yake ya magoli hapa na ndio amekuwa man of the match baada ya mchezo. Kwa hiyo niseme eneo la kiungo ambako mwalimu amempanga alikuwa anacheza Mzamiru Yassin pamoja na Yusuf Kagoma. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anacheza double pivot kwa defensive. Yusuf Kagoma ni more defensive kuliko more attacking. Ukimwangalia Kagoma anapocheza na Mzamiru Yassin ni kama wanacheza mpira unaofanana, lakini mmoja ni more defensive ambaye ni Yusufu Ali Kagoma. Eneo lake kazi yake kubwa ni kuilinda back four isije ikapata madhara, ndicho ambacho alikuwa anakifanya. Nini alifanya Mzamiru Yassin? Ni ile good link, kuiliki timu ya nyuma na mbele, kwa sababu alikuwa anacheza eneo la central midfield namba 8. Alichokiwa kufanya ni zile key passes, kutengeneza muunganiko wa nyuma na wa mbele ili tuweze kupata good chemistry kwenye eneo la one third ya uwanja. Ndicho kitu ambacho alichokiona Mwalimu Selemani Matola, akaamua kumpumzisha, akamuingiza Alassane Maodo Kante kwenye ile eneo la central midfielder. Na Naby Keita leo umemuona amecheza kwenye eneo la namba 3 ambako ndio akicheza ana enjoy kucheza mpira kwenye eneo la namba 3. Na umeona wao, yes, amecheza vizuri, amedeliver vizuri, tuna furaha na namba ambayo amecheza, lakini mwingine ambaye mimi amenipa game time nzuri ni huyu bwana mdogo ameingia dakika chache sana. Achana na Morris Abraham, nimeshazungumzia Morris hapa. Huyu bwana mdogo Wilson Nangu. Angalia kuna moment moja ya hatari ameweza kuifanyia interception.
Ameweza kupoka mpira miguuni mwa adui na hatimaye akafanya ile clearance. Maana ni mchezaji mzuri ambaye akipata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumwamini, ni benchi la ufundi liendelee kumwamini Wilson Nangu. Tuna beki mzuri wa kutumainia ambaye kimsingi namuona ataibeba Simba mabegani. Una Wilson Nangu, alafu una pacha ya Chamou Karaboue Inspector iliyopewa na Lucien Delorme ambayo imeprove kwamba wao ni pacha bora. Tunataka kuonekana Champions League na clean sheet. Mechi yetu ya kwanza hapa na Fountain Gate another clean sheet. Maana hawa wachezaji wazuri sana kwenye eneo la backline. Maana eneo la defense Simba ni bora. Maeneo ya kurekebisha ni kuanzia kuna eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji ambalo leo tumeona tumepata magoli.